Lakini unapendeza.
Kurudia kosa ndio kosa kabisa.
Umeniambia kwamba una ujumbe angalau beti ngapi?
Naam. Beti tano.
Beti ruksa, ruksa mwanangu.
Tano.
Nyuso zinafurahika, watu wamememetuka. Namwona Bwana Mwazemba tayari ashawasili. Itizame Oxford, yani inavyopendeza. Ni miaka 70 Oxford ya pepea. Ni furaha kwa yakini leo tunaadhimisha, ni miaka 70 ya vitabu kuchapisha. Tunapepea nchini, wasomi kuwaboresha, ni miaka 70 Oxford ya pepea. Tunapepea nchini na hata ulimwenguni, uchapishaji makini utambao duniani. Sisi ndiyo namba wani, asiyejua ni nani. Ni miaka 70 Oxford ya pepea. Fani ya uchapishaji si ndo wakali wa hizo kazi, yani sisi ndo magwiji kazi zilizobobezi. Tunavuma kwenye miji wanafaidi wazazi. Ni miaka 70 Oxford ya pepea. Kazi nyingi sana, kazi nyingi sana pia tena zinazosifika, kamusi sanifu pia atlasi zasikika. Wanafunzi mashuleni wasoma kwa umakini. Ni miaka 70 Oxford ya pepea. Tamati nikimalizia Oxford namba 1, tuweze wanunulia vitabu wana shuleni, sana watafurahia na kusoma kwa amani. Ni miaka 70 Oxford ya pepea. Ni miaka 70 Oxford ya pepea.
Tabati.
Haya jamani, makofi ya kijana wangu hapa Gatanga. Gatanga, babu yako ana miaka mingapi sasa hivi mzee?
Babu yangu anaelekea huko kwenye 70.
70. Aitwa nani?
Naam. Anaitwa Mzee Bakari Gatanga.
Yuko wapi sasa hivi Gatanga?
Sasa hivi yuko Kwale na anaisikiliza hii Radio 47 hapo alipo.
Kwale. Wakati akizaliwa ndo Oxford nayo pia.
Inaanza anza na amevitumia sana kwa sababu ndio wakati wake huo.
Aha. Sasa wajua jopo langu nilikuwa nauliza mbona hatuna watoto wa kike? Alikuwa ni Guru Wala bin Wala, alikuwa ni Titus Sakwa na Tomkins.
Naam. Naam.
Halafu angalau wamekuja watoto wa kike, unasahau kuwataja kwenye shairi, ndio maana sitakununulia bofu.
Lakini nimesema Oxford.
Wewe unamtaja Mwazemba tu bwana. Eh? Wewe unamwacha bibie Beatrice na uliona posta hata ukaona jina lake, unamwacha bibie Daisy.
Lakini nikisema Oxford imebeba wote.
Eh. Basi Guru sema na kijana.
Wewe ni wewe, wala huwezi kuwa wewe yeye, na yeye hawezi kuwa yeye yeye.
Oh.
Kwa hivyo ndugu Mwazemba ni yeye, Beatrice Bitibiti yeye, Dezi yeye.
Ni yeye. Naam.
Unawezaje kuwaweka katika chungu kimoja?
Ni very radhi.
Maneno
No,
No hayo.
haya.
naam.
Haya. Nashukuru sana. Haya, mpe Beatrice mic. Na awali ya yote nisema asanteni sana kufika kwa wakati. Tuweze kupiga gumzo kuhusiana na Oxford. Namwona Bwana John Mwazemba. Na Mwazemba nimekujua muda mrefu sana na hata tumewahi fanya makala ya gwiji. Nikikuona miaka hiyo mpaka leo. Mwazemba wala nini? Kuna vijana hapa niliwaambia kwamba Mwazemba walikuwa wanaulizaje? Wapi?
Swali zuri, manake mimi nimemjua Mwazemba miaka 80 iliyopita,
Miaka 80 iliyopita ukimjua, wajua jamaa walikuwa wananiuliza hapa, tumeambiwa Regional Director East Africa John Mwazemba atakuwepo, mbona hatumuoni? Wanatarajia mtu na kiriba kama cha Hasani hiki. Nilipoambia huyo akasema, huyu kijana mdogo hivi bwana. Mwazemba siri nini wala nini bwana?
Siri ni nyama ya ulimi.
Nyama ya ulimi.
Nakumbuka
Umejaza huko nyumbani.
huko nyumbani kuna nakula nyama ya ulimi.
Karibu sana. Na tunaye vile vile dadangu Beatrice Karanja. Beatrice naye umemjua miaka mingapi iliyopita?
65.
Beatrice, Head of Publishing pale Oxford. Karibu sana Beatrice.
Asante sana.
Na mwisho Daisy mwenyewe. Daisy umemjua miaka mingapi iliyopita?
59 kasoro moja.
Ule umri anaokupa Guru jua ameongeza 80 80. Daisy, karibu sana. Tumekuwa nawe hapa tangu mmekuwa hapa siku ile mpaka leo hii, tunafurahi sana. Tulikuwa tunazungumza na wasikilizaji tukipiga gumzo kuhusu kamusi ya Kiswahili sanifu, Oxford Students Dictionary, Advanced Learners Dictionary, 360 Atlas na mambo mbalimbali. Nitaanza tu na wewe Daisy kabla sijazungumza na Mwazemba na Guru. Ulikuwa umeniambia kuna kitabu fulani utaomba uuziwe, kilikuwa kipi?
Hiki ninangoja jinsi wa Kristo anamngojea marejeo ya Yesu.
Maana ulichangia, maana mchango wako upo kwenye kamusi sanifu.
Labda kama hawana habari. Una habari kwamba kuna jina langu kwenye kamisi, kwenye kamusi?
Ndio. Tuna habari.
Una habari?
Amna, sina habari.
Mama we. Ndugu Mwazemba?
Ah, sina habari.
Na wewe?
Najua, na habari.
Huyu anajua.
Ulichangia?
Kamusi. Sana.
Kama si sanifu.
Wakati wa Saidi.
Ah, Hassan
Hassan Saidi.
Hassan Said.
Said.
Ndio.
Oh.
Ndio safari hiyo ya Oxford. Tunaanza tu na wewe Daisy, kabla sijawasikiliza wenyewe wenyewe. Tunapoadhimisha miaka 70, tuseme kuna msikilizaji anatusikiliza redioni, wanakuja wawe ni walimu, wawe ni wanafunzi na waandishi. Ni nini hiki kinafanyika Oxford? Tuseme akija akinunua kitabu, una mazuri gani katika maadhimisho ya miaka 70?
Asante sana Hassan. Tuki celebrate 70 years ya Oxford tangu 1954 tulipoanzisha ofisi yetu, ilikuwa ofisi ndogo ya editorial na tulikuwa kuna maduka za mauzo kule Tanzania, Kampala. Sasa saizi we are celebrating 70 years, maana sasa tuko a fully fledged branch. Na sasa kwa sababu tunaadhimisha 70 years, tunaambia wale wazazi ambao wako pale, kujeni tu celebrate na sisi, muweze mkapata nafasi ya kununulia watoto wenu vitabu vizuri ambavyo vimeidhinishwa na KICD. Na sasa pia tunawaambia apart from that kuwa vitabu vyetu vyote vimeidhinishwa na KICD, ni kwamba watapata 25% discount off. Mnajua kwamba wanafunzi wanaenda sasa holiday, na wakienda holiday itabidi sasa mkuwe mwatafutia vitabu ili waweze wakasoma during your holiday zote.
Naam.
Sasa tunawaambia njooni Oxford mnunue hivi vitabu for 25% discount. Na on top of that, mkija kuna zawadi kadha wa kadha. Mkija mnapata opportunity ya kuspin the wheel nasi. Kuna vile kalamu ambazo tumewekea watoto, kuna sharpener, kuna pia bags na vitu kadha wa kadha ambazo tumewekea ili watoto wakienda shule kesho ama I mean, on Monday ama hata wakienda Januari, they have a new set of items ambao wanaweza kutumia darasani. Na sasa mashule tunawaambia je, kujeni Oxford mweze mkanunua vitabu, tunauza at 25% off na unapata nafasi ya kupata 70,000 worth of library books hapa hapa from Oxford, na tutajaza library yenu, tutakuja na lori kubwa ili nanyi mweze mkapata nafasi ya kuweka vitabu vya Oxford ambavyo mmevipenda tangu jadi hadi sasa, mweze mkaweka kwa library zenu to celebrate 70 years of Oxford. On top of that kuna vitu vingi. Unaona hapa kuna wall clocks, kuna mavitabu
Nimeona hata saa inamulika kweli kweli, time to make learning click.
Exactly.
Naam.
Kuna begi tuko nazo, kuna umbrellas. Njooni, njooni mweze mka celebrate 70 years na Oxford. Asante.
Nimeona tayari mimi nishapewa kalamu zangu hapa na vitabu vyangu. Guru huyu ndio Daisy ambaye nilikuwa naambiwa kwamba hawezi akazungumza Kiswahili na anaangusha hapa tangu zama za jadi. Bora wana vijana.
Katika kuzungumza vizuri lugha yoyote unahitaji vitu viwili tu, moyo na roho.
Moyo na roho. Na Guru pia aliuliza swali la takrima na akasema atakayejibu mbali na 10,000 za Tanzania pia atachagua kitabu atakacho hapa Oxford na ataweza kumnunulia siku hii ya leo.
Asante sana.
Tunafurahi. Hapo hapo kabla sijazungumza na Mwazemba, Beatrice, unahusika sana kwenye ile engine mapishi ya hivi vitabu na utaona vitabu vikichapishwa, tunapata matoleo mengine yanakuwa revised, mambo yanatokea mara kwa mara.
Naam. Yeah.
Tangu umejiunga na Oxford mpaka sasa hivi tunaadhimisha miaka 70, kwa msikilizaji wa Radio 47 akikusikiliza, unaisimamia ile idara ya uchapishaji, unamwambia nini?
Namhakikishia kwamba Oxford iko na bidhaa bora kabisa. Vitabu vyetu ni vya hali ya juu. Kitu cha kwanza tunafanya kama editorial department ni utafiti.
Naam.
Tunaenda shule, tunauliza walimu na wafunzi, mnataka kuona nini kwa vitabu vyenu?
Alafu sasa tunakuja tunatengeneza, tuna make sure tunatafuta waandishi wazuri, wahariri ndio wale, tunawatrain ili tunatoa vitabu bora. Na tena unaona vitabu vyetu vyote kuanzia grade 1 mpaka 9 zote zimekuwa approved by KICD. Kwa hivyo tunasema Oxford tunakuwa na 100% ya vitabu vyote, na hivyo vitabu watazipata kwa bookshop probably pengine wiki 2 ijayo wataenda tu wapate hizo vitabu. Kwa hivyo tunajitahidi sana, na najua Hassan, wakati ulienda shule ulitumia Hello Children.
Naam, naam. Mimi ni muhenga.
Yeah, unajua Mr.
Mimi ni muhenga.
Kamau na Mrs. Kamau.
Mr. and Mrs. Kamau. Hello Children.
Yes. Na nilisikia basi yao ilionekana juzi pahali ile ya Mr. Kamau.
Basi la Hello Children.
Liko pahali likimtafuta Mr.
Nikimtafuta Mr. Kamau.
Kapali lilikwama. Sasa unaona vile tulianzia safari ndefu.
Hiyo ni safari ndefu.
Alafu sasa ukiangalia vitabu vyetu vyote vina kile tunaita they are blended, iko na digital. Kwa hivyo tuna support walimu na wanafunzi kusoma digital. Ukiangalia ile kamusi yetu ya 360 Atlas, ukitaka kujua vile Rift Valley ilikuwa formed, unatumia tu simu yako, unaenda kwa page, una scan na unaona video yenyewe inakwambia hivi ndivyo Rift Valley ilikuwa formed.
Naam.
Ukiwa darasani, mwalimu akifundisha watoto anataka kuwaonyesha kama vile how to take care of domestic animals. Watoto wetu wengi hawajaona huku mjini, hawajui mbuzi, hawajui kondoo, anasema ni mbwa.
Akikutana na kondoo unasikia anasema mbwa ni mkubwa sana.
Ala. Sasa kwa vitabu vyetu tunapatia hizo video, zinawezesha mwalimu kufundisha.
Video.
Kwa hivyo tunaendelea kufanya utafiti na pia tuko na vitabu vya marudio. Najua tuko na mitihani in the next like 2 months.
Naam.
Kwanza tunachukua muda kama Oxford kuisha au wanafunzi wote success na wanunue vitabu vyetu vya revision, workbooks zinawasaidia kupita mtihani. Kwa hivyo tuna support elimu very very seriously. Hapo nimeshindwa Kiswahili hapo. Lakini tunaandamana na wazazi na wanafunzi na mashule na serikali kuensure kuna elimu bora kwa nchi, na tumeifanya hivyo for 70 full years.
Inaonekana
Kwa hivyo tunajivunia sana. Yeah.
Guru, inaonekana bibie Beatrice alikesha akisoma kamusi ya Kiswahili sanifu.
Bila shaka. Na siku zote unapotaka kutenda jambo lolote la maana, hasa katika halaiki, jiweke katika jambo lenyewe. Kusanya fikra zako na mawazo yako, anza. Na ukianza utaendelea. Unakumbuka tulivyoanza kipindi? Anza. Hakuna kisichowezekana katika maisha. Mwandishi mmoja anaitwa John Mason anakuambia the impossible is possible.
Possible.
Unachofikiri hakiwezekani, huwezekana.
Kinawezekana.
Na katika dunia ukitenda jambo ambalo wengine wanashindwa shindwa, ndio umefanya kazi.
Inawezekana.
Lakini unapokuja kufanya mambo ambayo wengine wamefanya fanya, sasa umefanya nini?
Ehe. Ehe.
Na ukisema pia ambayo wengine walishasema sema, umesema nini? Kwa hivyo kuwa mpya katika upya wako ili mambo yako yawe mapya.
Aha. Mapya.
Maneno
Hayo. Hayo. Kabla sijasema na ndugu Mwazemba, kuna swali hapa kwako.
Asante. Ehe.
Anasema mwanzo nawakaribisha shule inaitwa Shilongo Primary. Mimi ni Musa Sol Ndawane na Mshia, natumia vitabu vyenu vya Oxford.
Asante.
Elias Mwongera Murungi anasema nawasikiliza, nafuatilia kweli, nimesoma Hello Children na vitabu alivyovitaja. Je, Beatrice ananishauri vipi mimi nikiwa mwandishi? Nataka pia nichapishe niandike na Oxford, unamwambiaje?
Namwambia milango yetu imefunguliwa kwa wale wote wanataka kuandika na wanakuja, tunawasiliana nao, tunawapatia mafunzo, na ikiwa manuscript zao iko sawa, tuna publish. Kwa hivyo akuje Oxford, atutembelee, akuje tuongee na yeye, tuone vile tunaweza publish.
Manake ana muda wa kuja hapa Sarit Center.
Mwambie akuje hapa Sarit Center, tutafute hapa, ulize 81, tutaketi pale, tutaongea juu ya vile tunachapisha.
Stall number 81. Aha.
Ehe.
Haya, asante sana Malenga Chomba nikiwa Kirinyaga. Asani bwana, mimi nitakuja kuchukua kamusi kutoka Oxford. Nimesikia hiyo discount, nimefurahishwa nayo tena sana. Aya, Jeff Mariba ambaye pia yupo msibani anasema anawasalimu sana Mwazemba, Daisy na Beatrice, salamu zangu ziwafikie.
Asante, nimefika.
Mwazemba, unajisikiaje kufanya kazi Umemezwa na hawa warembo bwana pale Oxford.
Ndio maana sizeeki.
Amefichua siri ya kutozeeka. Ati nyama ya ulimi hazeeki. Umeona?
Kwa kusema kweli, kinachozeeka katika maisha ya mwanadamu ni ubongo, moyo na roho. Moyo wako ukiwa umetulia na ubongo wako unafanya kazi kila wakati, au huwezi kuzeeka bwana. Uzeeke kwa nini? Uzee ni kitu cha kujibandika tu. Kwetu nilikozaliwa kuna vijana ambao amefikisha miaka 35 lakini akiketi hivi hawezi kusimama. Hawezi kunyanyuka, magoti anakataa, amezeeka.
Amezeeka.
Kwa hivyo kumbe kuzeeka ni kujizeesha.
Mambo hayo.
Mwazemba, tunaadhimisha miaka 70. Hii safari unaizungumziaje na tangu umejiunga Oxford mpaka sasa hivi, sasa eneo pana hili la Afrika Mashariki, Regional Director East Africa ni wewe tu. Oxford umekuwa nao miaka mingapi?
Miaka 8.
Miaka 8.
Na miezi tunahesabu bado.
Na miezi tunahesabu. Ukijumuisha na hii miaka 70, unaionaje hii safari tulikotoka na tunaelekea wapi?
Naweza kusema kwamba ni kama vile wanavyosema kwamba jungu kuu halikosi ukoko.
Naam.
Kwa hivyo Oxford ni jungu kuu. Oxford yenyewe imekaa hapa zaidi ya miaka 500, Oxford University Press, tangu ilipoanzwa.
Naam.
Kwa hivyo hii ni kazi ambayo tunaijua. Uchapishaji ni ndio chuma cha zamani bwana.
Chuma cha zamani.
Uchapishaji ndio kitu ambacho tunafanya. Tukilala tukiamka ni uchapishaji. Tunafikiria kuhusu uchapishaji. Watu wengine wanafikiria kuhusu mambo mengi, lakini sisi kama vile mwalimu anavyoamka asubuhi aende darasani afikirie kuhusu watoto wake, wanafunzi wake na mzazi watoto, sisi tukiamka tukilala ni uchapishaji. Kwa hivyo, na kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba tumeleta kiwango cha kimataifa kwa bei na gharama ambayo Mkenya anaweza kununua. Kwa hivyo kiwango ni cha mataifa, cha kimataifa, lakini bei ni ya hapa.
Aha. Lakini bei ni ya hasla.
Kwa hivyo ninafurahia sana kwa kufanya kazi kama hiyo, na pia vitabu vyetu hata walimu tumeongea na wao wanatuambia kwamba kwa sababu wanatusaidia, waandishi wetu ni walimu, wale ambao tunafanya utafiti na kuwauliza maswali ni walimu, wanatuambia vile ambavyo wanataka vitabu tutengeneze. Kwa hivyo ni vitabu ambavyo vimeandikwa na walimu wa Kenya, na vinasomwa na watoto wa Kenya. Kwa hivyo ni vitabu vyetu. Jina linaweza kuwa unaweza kusema Oxford ukaona kwamba hawa ni watu wa Uingereza, lakini ukija hapa huwezi kuona Muingereza hapa kama unavyotuona.
Naona usimamizi.
Kama unavyotuona sisi ni watu weusi bwana.
No, inaweza kuwa Mwamerika mweusi.
Sisi ni wa Kenya, hapa ni kwetu.
Naam. Inafurahisha sana hilo. Na kabla sijaja kwako Daisy, Mwazemba unalizungumziaje ili kwamba katika maonyesho kama haya wewe pia umo katika chama kile cha wachapishaji? Nilikuwa naangalia ile magazine ambayo pia wanaadhimisha miaka 25 na pia umeandikia sana haya masuala katika pia magazeti, ukiangalia kama Saturday Nation leo hii.
25, yeah.
Kwa ujumla umuhimu wa maonyesho kama haya na nyie Oxford kuungana nao ni upi?
Ni kuwapa watu moyo kwamba waendelee kusoma, tena wasome kwa kujifurahisha, si kusoma kwa sababu kuna mitihani.
Naam. Ya mtihani. Naam.
Waendelee tu kusoma kwa sababu ya kujifurahisha, kwa sababu ukiendelea kusoma kando na kupata ujuzi kwa vitabu, pia ni kujifurahisha. Unajua, ukisoma ni kama unaenda nchi nyingine. Unaweza kusoma kuhusu Tanzania na hujaifika Tanzania, lakini ukasafiri kimawazo, ukasoma kuhusu Amerika na mahali kwingine kwingi, ukaweza kusafiri kimawazo. Kwa hivyo kitabu ni mlango ambao unafungua ulimwengu mwingine wa kimawazo. Na Shaaban Robert aliandika kitabu kinaitwa Kusadikika, na ni katika nchi ya kufikirika. Kwa hivyo katika mambo ya uandishi na kusoma ni mambo ya kufikirika na mambo ambayo yanafungua milango mingine ya ajabu sana.
Naam. Unajikuta umesafiri umekwenda Marekani kwa kusoma tu kazi za fasihi.
Kwa kusoma tu.
Asalamu alaikum somo, tunasikiliza na ndugu yangu Musyoka tukiwa Voi. Msalimu sana Mwazemba ni Hassan bin Kinyua bin Kingori. Yupo na ndugu Mutiri wa Gemson, wanasema hii Oxford. Oh, wamenikumbusha guru. Ati Hassan usisahau kuwaomba wana Oxford tukutane tarehe 10 Oktoba 10/10 pale Wasta.
Wasta, eh?
Tayari hata barua yao iko hapa. Barua ipo hapa. Mimi Oxford nimeijua kitambo sana, wakati ambapo ofisi yenu ilikuwa barabara ya Monrovia.
Kwenye jumba pia ilikuwa inaitwa Monrovia House. Wakati huo mhariri mkuu katika vitabu vya Kiswahili alikuwa ni Abdullahi Nasir. Baadaye akaja Ali Atas. Nashukuru Mwenyezi Mungu, most of the time I know everything including nothing. Sasa tuendelee. Alafu ndio mkahamia huko mlikohamia. Ni shirika bora sana, shirika la zamani. Wakati nikiwa mwanafunzi vitabu vingi tulikuwa tukivisoma vya Oxford. Na kamusi za kwanza, kamusi zote za kwanza, kuanzia ile kamusi ya Johnson mpaka na hizi pamoja na kamusi hizi nyingine Oxford. Kwa hivyo hongereni sana walivyosema watu wa Zanzibari. Hongereni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na utawapa barua hiyo ya mwaliko. Kabla sijasema na Daisy, Beatrice, unazungumziaje hii safari ya miaka 70 Oxford University Press? Kwa faida ya msikilizaji wa Radio 47, tupo hapa Sarit Center kwenye maonyesho ya kimataifa haya ya vitabu, na kikubwa ni stall number 81. Tunafurahi sana kuwa hapa. Mifumo inabadilika ya elimu. 844 sasa ndio hiyo inakwenda. CBC imekuja. Wewe unasimamia idara ya uchapishaji. Unazungumziaje hii safari na changamoto? Ni kwa namna gani sasa Oxford mmekumbatia CBC?
Yeah, ni kweli kwamba 844 inaenda, CBC inakuja, na kama Oxford tunafikiria CBC ni mtaala mzuri.
Naam.
Na vile tumefanya ni kuhakikisha kwamba tuko mbele kutengeneza vitabu, kuchapisha, kuongea na walimu. Ukiangalia hii maneno ya kuchanganya rationalization, unajua ile Presidential Working Party imetupatia policy mpya.
Naam.
Tunachanganya subjects. Kwa hivyo tumeenda tukaangalia vile tunaweza fanya ubora ku make sure hizo vitabu zote zimekuwa approved. Kwa hivyo ukiona kitu kama agriculture imechanganyika na hygiene, tuna make sure kila kitu inalingana na vile KICD inataka tufanye. Na vile tumefanya ni kwamba tumetafuta walimu, tumewa train, tumeongea na wao. Ukiangalia kama vile tunatumia about three things. Kuna ile editorial. First tuna commission, anaandika vizuri. Unatafuta mhariri, una ensure mhariri anafanya kazi nzuri. Unatafuta wachoraji. Na kwa hiyo ile ya wachoraji pia tunatumia AI siku hizi.
AI, digital hiyo.
Tunatumia digital, tunatumia AI kuhakikisha kwamba mtoto hata yeye anaweza kuelewa hii maneno mapya. Sasa tunachanganya kitabu vizuri, unaona illustrations iko poa, readability iko sawa, alafu tunapeleka KICD tunakuwa approved. Na tuna make sure that tunatengeneza vitabu kwa kila subject area. Alafu ukiangalia kitabu tena tunatengenezea mwalimu mwongozo.
Naam.
Mwongozo wa mwalimu wa kusaidia mwalimu kuelewa hii new CBC, the CBC curriculum.
The teacher's guide.
The teacher's guide. Na kwa hiyo teacher's guide vile tunafanya kitu tunaita professional development. Kwa hivyo tunaongeza mawaidha mingi kwa mwalimu aelewe kama maneno ya assessment. Naona assessment imegeuka sasa. Si wakati tulikuwa shule, tulikuwa tunangojea mtihani darasa la 8, tunafanya mtihani. Lakini sasa CBC kuna what tunaita formative. Kama bado unasoma kuna ile mtihani unafanya. Na kula ile mtihani inafanywa sasa ya grade 6 na grade tutaifanya grade 9.
9.
Sasa tuna vitabu vyetu vinasaidia walimu kuelewa hii CBC tutaifundisha aje. Alafu sasa tunajaribu sana kupeleka hiyo information kwa kidijitali. Kwa hivyo tuko na platform yetu tunaita Eduzone.
Eduzone.
Eduzone. Kwa hivyo ukienda kwa Eduzone, Oxford Eduzone, sasa unapata vitabu vyetu vya grade 4, 5, 6 za digital hapo.
Nimeiona hapa.
Kwa hivyo mtoto yeyote yule anahitaji print anapata print. Yule anasoma na digital anapata digital. Na yeye mwalimu pia tunampatia, inaitwaje hiyo? The knowledge. Tunampatia ujuzi ili aweze kufundisha. Kwa hivyo tuna cover hiyo competencies zote zile KICD inataka, digital competency, communication, tunampatia watoto motisha ya kusoma, motivation to learn, ili hata wao wakuwe lifelong learners. Hatutaki watoto tu wasome tu wapite mtihani.
Naam.
Tunataka kuwapatia motisha, wakuwe confident, wakuwe lifelong learners, waweze kuengage na Hassan wakija Radio 47 vizuri.
Guru, msikilize Beatrice kabla sijazungumza na Daisy anavyoporomosha hoja. Alafu kuna mtoto wa kike hapa anaitwa Skola. Skola hata alikuwa ananiambia jana at kindly share questions.
Vitu kama hivi utashare questions. Umesikia anaporomosha hoja?
Mzee Shaban Robert anasema, mwandishi wa Kusadikika pamoja na Kufikirika, anakuambia katika Kusadikika kwamba mambo mazuri na watu muhimu hujitokeza na huonekana wakati umuhimu wao unapohitajika, akirejelea karama. Akirejelea karama. Kwa hivyo ubora wa lugha ya Beatrice na umuhimu wa Beatrice unapatikana wakati Radio 47 imewasili, imekuja, ikafika kuja kumhoji. Maneno
Hayo maneno.
Maana waambiwa Radio 47 na Oxford University Press ndio funga kazi ya elimu nchini Kenya. Daisy, umenyamaza sana, mdomo usije ukavunda. Hebu nieleze kwa kifupi, watakuja watu hapa baadaye wanasikiliza Radio 47, walimu na wanafunzi, sio tu kununua vitabu. Hili dude nini kitakuwa kinafanyika? Umeniambia watu wataspin, kuna mchezo wa kuspin?
Wataweza kupata nafasi ya kuweza kuspin the wheel.
Naam.
Wakija wakinunua vitabu wanaweza kuspin the wheel alafu watashinda vile ambavyo viko pale. Na on top of that tunawapa nafasi ya pia kuingia kwa digital we call it a virtual tour.
Naam. Oh, unataka kugusa kidogo? Oh, gusa gusa tuone.
Nataka kugusa kidogo ili waweze wakapata nafasi ya kuingia.
Naam.
Sasa now we have a virtual tour.
Ehe.
Wanaweza wakakuja kwa Oxford, waweza wakaona zile vitabu. Sasa vile ambavyo havipo hapa, maana kuna vitabu vingi almost 2000 titles.
Ehe. Haviwezi vikaletwa vyote hapa. Naam.
So sasa now we have a digital tour. Wanaweza wakakuja pale waangalie vile vitabu, waone pia kuna video ambavyo pia tumeviweka pale. Kwa mfano hii kuna ile ya EduZone, watapata nafasi ya kuweza kuiona. Na on top of that tuko pia na VR, wanaweza wakakuja na watoto waweza wakacheza pia na gadgets ambazo tunaita virtual reality. Maana vile Beatrice amesema sasa tumekuwa digital. Apart from kuwa pia tunaongeza AI, pia tunaongeza virtual reality pale na augmented reality. On top of that tunawaambia waje wataweza kushinda vitu vingi hapa, maana Oxford tuna celebrate 70 years, wataweza kaenda na vitu ambavyo wanaweza kaenda nao shuleni, na pia on top of that wataweza pia kukutana na sisi na tutaweza kuzungumza pamoja, na pia wasisahau kwamba kamusi hii ndio kamusi ya kipekee. Mwalimu ameongea kuhusu hii kamusi, it is the first kamusi 1981 ndio ya kwanza ilitoka.
Na amechangia.
Wale ambao enzi yetu ilikuwa inaitwa ilikuwa ya brown, siku hizi ni ya blue tuki, na hii ndio kamusi ya kipekee nchini, ambaye imekaa na sisi wote hata including nyinyi mmeweza mkatumia. Sasa mkiendelea kuzungumza Kiswahili msisahau kuwa na hiki kamusi ambacho ni kamusi ya Kiswahili sanifu, na pia tuko na wale wadogo kamusi ya Kiswahili ya sanifu msingi. Hii ni ya wale ambao wako katika primary, na hii ni ya wale ambao wako secondary. Na on top of that sisi pia ni watu ambao tumeweza kuzungumza kwa Kiingereza. So dictionary ndio hii Oxford Advanced Learners Dictionary.
Naona ehe.
Hii ni ya wale ambao wako from high school. Alafu pia tuko na Students Dictionary. Hii ni ya wale ambao wako junior school. Alafu pia tuko na ile ya wale wadogo, kamusi ya Kiswahili English, pia na kamusi ya watoto, na pia A to Z Dictionary. Sasa sisi ni wale watu ambao language, wakija Oxford watapata kila kitu, kuanzia yule ambaye ako chekechea hadi yule ambaye ako university. So sawa, wasikose, wakikosa watachekwa.
Wakikosa watachekwa. Huyo ni Daisy. Na kweli tangu hapo hata pia mimi nikiwa mdogo ulikuwa ukitajiwa Oxford unaiona kamusi, ukitajiwa Oxford Guru unaiona dictionary, maarufu sana kwa hilo, au sio?
Sana sana sana. Wakati wetu no Oxford no elimu.
Wakati wenu no Oxford no elimu.
No Oxford, no elimu.
Haya, kwa Mwazemba, kabla sijasema nawe, kuna bwana mmoja hapa ameuliza swali la kizushi. Anasema sani, mimi ni Matchcom, mtu wa mpira yule, Stephen Nyonga Kuoyo akiwa Maseno. Salamu zangu kwa wote studioni hapo Sarit Center. Na manake wajua Radio 47 ni audio visual. Unasikiliza na unaona. Anauliza, je, Mwazemba ufanyaje recruitment? Lazima mtoto wa kike awe mrembo? Manake anaona ni warembo tu. Swali la kizushi wewe nawe bwana. Wewe nunua vitabu wewe bwana, acha mchezo bwana Matchcom. Daisy, kabla nimalize, kwa safari ambayo umekuwa nayo na Oxford, mauzo mnapokwenda nyanjani, labda hutataka kueleza, itakuwa ni siri. Wapinzani wanasikiliza wasijue siri mnazozitumia katika kuuza na kusambaza vitabu. Lakini unafikiri kwa faida ya msikilizaji ambaye mtamfikia baadaye huko mashinani, Kule nyanjani hakupata nafasi ya kufika hapa Sarit siku ya leo. Unamwambiaje kuhusu bidhaa za Oxford? Atazipata wapi? Zitamfikiaje huko mashinani?
Haya, hiyo ni swali nzuri. So tuko na distributors all over the country. Na on top of kuwa na wale distributors ambao wako every part of the country, tuko pia na retailers. Sasa hakuna ile duka la vitabu ambavyo utaenda na utakosa vitabu vya Oxford. On top of that, unaweza ukakuja pia kwa website yetu. We are able to tumeungana na Textbook Center. Ukiingia kwa website yetu unaweza ukapata vitabu vyako na wao watahakikisha kwamba hivyo vitabu vimefika pale ambapo uko, kama ni shule, kama ni kwako nyumbani, wataweza kuvileta hivyo vitabu. Na pia tunataka pia nieleze walimu kwamba tuko na workshops ambayo inaendelea all around the country. Sasa tafadhali make sure umefika pale, utaweza kuelezwa vizuri yale mabookshops ambazo unaweza ukavipata vitabu pia pale. Na pia on top of that nataka kueleza kwamba tuko na sales people ambao wanatembea all over the country, karibu 70 hivi, kila pahali, kila county iko na mtu ambaye amekuwa Oxford. Sasa mkiweza kupatana nao, tafadhali mweze mkazungumza nao, alafu tutaweza kueleza jinsi mtapata vitabu.
Na baadaye kama itawezekana pia tutaomba na, kama zipo nambari za simu za kuwafikia moja kwa moja utatutajia. Msikilizaji wa Radio 47 haswa ambaye unatusikiliza ukiwa Machakos, tunakukaribisha rasmi 103.0 masafa mapya hayo Bomet kule mitaa tulioitaja mbalimbali kule Bomet tumekwisha kufika wiki hii, na vile vile Naivasha.
Uko nyuma.
Radio 47 Naivasha kibanda nambari 81 hapa Sarit Center.
Ya Center Oxford inaadhimisha miaka 70 maonyesho ya kimataifa ya vitabu.
Oxford University Press wanaadhimisha miaka 70 maonyesho ya kimataifa ya vitabu. Kabla sijazungumza na ndugu Mwazemba, Wala bin Wala alinifunza kila nikienda kwake kule Wasta. Kuna kisa yeye unaambia kwamba kila mtu anaombea chungu chake chumvi. Kuna mtu amekwenda kwake Wala na amekwenda kuomba tuseme kitabu, lakini badala ya kuomba moja kwa moja akaanza hekaya za Abunuwasi, Alfa Lela Lela, kisha akaja mwingine yule alokuja wa pili, na moja kwa moja akaulizia kitabu na akapewa. Ule alotangulia kuja akawa anasema mwalimu, pia mimi nilikuwa nimekuja hicho kitabu, akawa amekosea. Sasa mbele ya bosi Daisy na Beatrice, mimi naomba kazi, manake hao wamesema wamekumbatia dijitali guru. We can do some influencing for your products on digital.
Kabisa kabisa, kweli kweli
Au sio bwana? Tuwasukumie kwenye mitandao.
Yeah,
kweli
Huyu kijana pia yuko kwenye Facebook.
ako Facebook, hajaingia Instagram.
kabisa kabisa,
Huyu yuko TikTok, yuko TikTok.
TikTok.
Lakini huwa haingii TikTok usiku.
Nenda na wakati. Usipoenda na wakati utaachwa na wakati, maana wakati ukatika.
Kati. Yeah, asante.
Na alivyosema ndugu Hassan, ukienda mahali kutafuta kadha, usianze tena kutafuta kadha wa kadha.
kadha wa kadha,
Ndugu Mwazemba, kwa ofisi unayoshikilia wewe ndio kichwa cha Oxford. Najua changamoto zipo, ufanisi ndio mlima, kuna raha zake na karaha zake, na pia umeisoma historia ya Oxford kama ulivyoeleza na wale watangulizi wako waliokuwepo, lakini hapo ulipo pia huku nyuma kina Daisy kina Beatrice wakikuangalia maono, tunayaona maono.
kawaida.
Sasa ni miaka 70, tuseme tu Oxford miaka kama 5 ama 10 ijayo, unaiona wapi Oxford?
Naona ikiendelea kutanda kwa sababu unajua kibinadamu mtu akifika miaka 70 huwa ameanza kuinama pengine, lakini sisi vile
Mi nimefika 70 lakini sijaanza kuna
kuna wengine ambao wakifika ametuambia kwamba kwao kuna watu miaka 35 hawezi inuka, hawezi nyanyuka mtu.
wanatumia mikongojo wamejizeesha.
Sasa sisi tumefika 70, lakini sasa ndio tunaanza, ndio mwanzo wa lele sasa, ndio kabisa sasa.
Aha, ndio mkoko unaalika maua.
Ndio sasa ngoma ndio inaanza sasa. Kwa hivyo tunaona tunaendelea kupanuka zaidi, hasa kidijitali. Tunaona kwamba watoto wale ambao tunawafikia saa hii wako TikTok, wako Instagram, wako wanataka pia dijitali. Kwa hivyo tunachapisha vitabu pia katika digital pia ndio waweze kuwa na hii nakala za kawaida ambazo wako nazo, lakini pia wakitaka kwenda kidijitali pia waende kidijitali. Na ndio maana unavyoona mahali hapa mambo vile yalivyo, kuna dijitali sana hapa. Kwa hivyo tunajiona pia tukiendelea hivyo, na pia kama vile alivyosema tunashirikiana na wauzaji wa vitabu kwamba wawezeshe watu kununua vitabu kutoka Nyumbani kwao, kwa sababu wakati huu mtu anaitisha pizza analetewa nyumbani, mtu anaitisha kila kitu analetewa nyumbani pia kabisa.
Naam. Unaingia tu kwenye simu, kwenye app.
Kwa hivyo hata vitabu pia tunataka ifike.
Kabla
Kwa hivyo imeanza kufanya hivyo ya kwamba unaweza kuitisha kitabu na pia kifike mpaka nyumbani. Kwa hivyo ukienda kwa mtandao wetu unaweza kutupata hapo. Tumeungana na washirika wetu wauzaji wa vitabu ambao wanaweza kuletea hicho kitabu mpaka nyumbani. Kwa hivyo ninaona hivyo ndivyo tunavyoendelea, lakini jambo kubwa ni kwamba tumesema kwamba viwango vya uchapishaji, kwa sababu kila kitu kina kiwango, na wakati mwingine katika uchapishaji kitu ambacho kinaweza kuwa hatari ni kwamba wakati mwingine unaweza kuchapisha kitabu bila kiwango, kwa hivyo kinakuwa na makosa, kinakuwa na makosa ya tahajia na makosa mengine mengi. Mtu anasoma kitabu na anakasirika,
Anashangaa mhariri alikuwa wapi huyu?
anashangaa mhariri alikuwa wapi huyu? Lakini sisi katika Oxford tunajaribu kabisa ubora.
Ubora.
Kwa hivyo ubora huo ndio kitu ambacho naona kwamba hata miaka 100 ijayo, kwa sababu Oxford University Press hawaangalii, nimewaambia kwamba tumekuwa hapa miaka, Kenya ndio tuko miaka 70, lakini ulimwenguni tumekuwa miaka 500. Kwa hivyo tunaangalia kuhusu miaka 500 mingine ijayo.
Ijayo.
Kwa hivyo sio miaka 5 tu peke yake. Lakini kitu ambacho kinatusaidia ni ubora, ya kwamba wakati huu ulimwenguni kote ukisema Oxford University Press Dictionary ama Oxford Advanced, ya wanaona ubora, wanaona ubora.
Ubora. Watu wanaona ubora. Quality.
Hata nimeona katika filamu, unaona katika filamu nimeona sana filamu za Kiafrika hizi, wakati mtu anataka kuonyesha profesa, anaona hapo yuko na Oxford Advanced Learners Dictionary liko hapo.
Naam.
Kwa hivyo umeona
Kwenye nimeona kweli kwenye mitandao wakihojiwa.
hata pia mtu kama anataka kujichocha kidogo, unaweza kuweka Oxford Advanced Learners Dictionary hapo.
Sana sana hizi Skype hizi, mtu akihojiwa anatafuta mahali kuna shelf ya vitabu pale nyuma yake, unaona dictionary Oxford.
Sasa hapo inaonyesha kwamba Kiingereza kimefika, lakini hata Kiswahili pia kiko. Kwa hivyo ubora ndio kitu cha maana zaidi ambacho tunaona kwamba miaka 5 ijayo, miaka 500 ijayo, kama kuna wengine ambao wanafanya kazi hii alafu ili watafute pengine uwekezaji wa kufanya kwingine, pengine wajenge manyumba, wafanye vitu vingine, sisi ni uchapishaji. Tukipata pesa zinarudi katika uchapishaji. Kwa hivyo tuko hapa.
Aha. Na nikuhongere pia, huwa makala yako napenda sana kuyasoma kila Jumamosi, gazeti la Nation. Angalia Guru, mambo yakiwa matamu muda unakimbia. Saa nzima imemalizika. Ni saa 3:47 bwana. Anasema hivi, nawasikiliza nikiwa Malava Kakamega. Msalimu sana Mwazemba. Anapaa kama ndege. Aliuliza Guru swali lake hapo asubuhi. Anasema nasikiliza nikiwa St Joseph Boys kwa Bwana Nabungolo. Mimi ni naitwa Joseph Furechi. Anasema anatumia vitabu vyenu kule, amefurahi sana kusikiliza.
Asante sana.
Na ameona, anasema kumbe Mwazemba bado kijana barubaru. Kijana barubaru. Huyu anasema hivi, nafurahia mabalozi wa lugha Radio 47 mkiwa Sarit Center, mnanikumbusha mambo mawili. Riwaya yangu ya kwanza nilinunua hapo Sarit Center kwa shilingi 140. Shule ya msingi nilipenda kamusi ya Oxford hadi nikaanza kuinakili katika daftari. Nilifika abjadi ya da nikalemewa. Mwalimu wangu wa Kiswahili Bwana Aswani akaniauni kwa kunitunuku moja zee. Nilifurahia kweli. Kazi nzuri Oxford, mbarikiwe.
Karibu sana.
Ni Mwalimu Chite kutoka Butere Girls.
Asante.
Amehongera sana na amefurahi kwa kazi nzuri mnayofanya. Tutarudi kule studio tupate tu utambulisho, kidokezo cha vidokezo, kisha turudi kumalizia. Najua katika maagano kama nambari za simu zitakuwepo, tutaweza kurusha kama Guru atakuwa na ujumbe na kuwakabidhi mwaliko rasmi wa 10 10 pia atawarushia. Lakini sasa hivi Radio 47 Hassan Mwana wa Ali hapa. Kabla ya kumaliza na kuagana na wageni wangu, turudi studioni tupate tu kitambulisho cha vidokezo. Manake Irene yuko tayari kabisa kule. Naarifiwa hapa na Patrick Mwaura kwamba anakiandaa kitambulisho kile cha vidokezo vya habari zetu za Radio 47. Tuone Maganga ameandaa nini kutoka upande wa pili wa studio.
Anaangalia picha.
Irene.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
DCI yatakiwa kuharakisha uchunguzi kuhusiana na aliko mwakilishi wadi Hussein Ahmed aliotekwa nyara, na serikali yatakiwa kuajiri walimu zaidi katika shule za wanafunzi wenye mahitaji spesheli. Beatrice Maganga atakuwa nasi saa 4 juu ya alama.
Vidokezo vya habari za Radio 47. Radio 47 89.6 Lamu, hapa ndipo.
Haya, kumbuka Radio 47 tukiwa na Oxford University Press tunaadhimisha miaka 70, discount teletele, mambo chungu nzima, nikiwa na wenzangu Tomkins Baraza, Mwalimu Titus Sakwa, na vile vile Guru Stadh Wala bin Wala. Tunaye hapa Daisy kutoka idara, anasimamia idara ya mauzo, ndugu John Mwazemba ambaye huyu ni mkurugenzi Afrika Mashariki Oxford. Anacheza Dar es Salaam, anacheza Dodoma, Nairobi, Kampala, Mwanza, Arusha, kwenu Tanzania wapi kwingine sijataja?
Ah, hujataja Singida.
Na Singida, na mwenyewe mwenyewe hapa ni Morogoro mji kasoro bahari, Beatrice tunaye. Kabla tujamalizia hapa kwenye vidokezo, nimesikia kwamba watu wanafunzi wenye mahitaji spesheli mnawaangazia hao pia, Bi Beatrice? Special needs?
Yes, special needs. Sasa vile tunafanya, tunajaribu sana especially kwa hadithi.
No.
Tumeanza kutest hizi vitabu za video.
Naam.
Unajua kwa zile video sasa unaona sign language. Kuna mtu anasoma hadithi na kuna mwingine ana interpret na sign language. Sasa ndio step tunataka kuchukua, next step.
Aha.
Lakini pia unajua tunafanya kazi na KICD, tunawapatia ruhusa ya kuconvert content yetu yote kusupport watoto wako na special needs.
Ah, naam. Special needs.
Yeah.
Una ujumbe gani kwa msikilizaji tukiagana, tutarajie nini kutoka kwa mtoto wa kike, idara yako ya uchapishaji Oxford University Press?
Yeah. Ni kuwashukuru sana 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 kwa kusoma vitabu vyetu, kwa ile feedback wanatupatia. Unajua saa zingine hata kwa mtandao, social media, wanatuandikia, wanatuambia hii haiko, hii ipo. Tuwashukuru sana kwa hiyo feedback na tunawahimiza waendelee kusoma. Tunashukuru authors wetu sana sana, wale wanatusupport kuandika, na wahariri wengi pia wale wanafanya kazi, wale wako ndani, wale tuna outsource, kina Ugutu, kina Mweteri, kina Flo, ni wengi, sitaki kuwataja, lakini unajua wote wanajitahidi sana make sure vitabu vyetu vina ubora.
Kina Ugutu. Naam. Wengi. Naam.
Na nilisahau kuambia Hassan kwamba tu publish tu huko Kenya, tunasaidia serikali ya Uganda, huko tunaenda tuna publish for Uganda, tunaenda Rwanda, tunaenda Tanzania, na tunataka kutoka East Africa twende mbele. Kwa hivyo tunaomba usaidizi.
Aha. Regional Director Eastern Central Africa.
Tunataka kupaa hivyo.
Aha.
Na tunashukuru sana. Yes, yes.
Daisy, ujumbe wako wa mwisho na wakupate vipi hawa ambao wanahitajia bidhaa zenu, maana tutazidi kuwasiliana hata baada ya maonesho haya.
Ningetaka kuambia kwamba vitabu vimerationaliziwa na kurevisiwa kuanzia grade 1 hadi grade 6, na pia tuko na vitabu vya grade 7, 8 na 9. Walimu, tafadhali. Tunaenda sasa kwa ile mkondo wa sasa kununua vitabu for the next season. Vitabu vya Oxford ambavyo mtavipata pale vimeapproviwa. Tafadhali mnunue vitabu hivi ambavyo vimeapproviwa na KICD na ni vizuri. Pia mjoin workshops zetu, tutakuwa na zingine online, msiachwe nyuma. Na pia wale ambao wanatafuta vitabu vyetu mnaweza kutupigia simu. Namba ya simu ni 0722 202 179, na pia mnaweza mkatuandikia ni 0722 202 179, Oxford University Press.
Rudia tena hiyo nambari.
Mnaweza pia mkatuandikia email marketing.ke@oup.com. Karibuni sana na tuendelee kuwasiliana. Oxford is the best. Asante.
Na pia mimi nakubali Radio 47 bonge la radio kushirikiana nanyi. Ndugu Mwazemba, ujumbe wako kwa msikilizaji tukiagana.
Nashukuru sana wasikilizaji na nashukuru pia Radio 47 na wewe hasa, tulijuana miaka mingi iliyopita. Miaka mingi sana.
Hata kabla Oxford kuwepo.
Kabla hata wakati huo tulikuwa na njaa zaidi kuliko
Sasa hivi kuna shibe.
kidogo kidogo, na tunaendelea kushiba, lakini wakati huo kulikuwa na njaa nyingi tu, lakini tunashukuru.
Naam.
Miaka imeenda, lakini nashukuru Wakenya sana kwa sababu ya kushirikiana nasi, wanatuandikia vitabu, wao ndio wananunua vitabu. Kwa hivyo nataka kushukuru Wakenya sana.
Asanteni.
Na pia kwa niaba ya Radio 47 na idara yangu ya marketing, unaona watoto wa kike wapo hapa, tunasema asanteni sana kutushika mkono na tutashirikiana zaidi na zaidi. Guru amesema kumi kumi aja na warsha mbalimbali zitakuwepo. Guru, unaambiaje wana Oxford kwa kifupi?
Kwa kifupi, wana Oxford, sherehe yetu ya 10 10 tuzo za Wasta ni za wasomi, ni sherehe ya vitabu.
Yeah.
Ni mahali ambapo wale wanaokuja njaa ya kwanza walionayo ni vitabu.
Vitabu.
Yeah.
Na wanakuja pale kutokana na wazo la kwamba tukienda Wasta tutaona vitabu vya aina mbalimbali. Na kusema kweli, ukifika nyumbani kwangu ndugu Mwazemba, utakuta vitabu vyote vilivyowahi kuchapishwa katika dunia hii vya Kiswahili. Akina alikuwa awacha Alflela, kuna huyu mzee wetu huyu aliandika utangulizi wa Malenga wa Vita, Malenga wa Mrima.
Alflela wale.
Huyu alikuwa anaitwa Shabdin. Chiraghdin.
Shakdin, yeah.
Vipo vitabu vyenu vyote vipo vya kina mzee Mnyampala, historia ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Vipo, wewe mnacho historia ya Kiswahili?
Anakijua, eh.
Njooni kwangu mtavipata vyote, tena vimeandikwa kabisa kwenye chati, vimeandikwa ukutani. Kwa hivyo njooni bwana, mtudhamini kidogo tu. Tena mahitaji tunayohitaji kutudhamini ni mikoba hii, kalamu hizi, pamoja na hii hivi vitini, hivi notebooks, vitu kama, na kama una senti kidogo bwana, hakuna ziada mbovu.
Anaitwa Guru Stadhi Wala bin Wala. Nikushukuru sana Bibie Beatrice, Mwazemba, Daisy, na manake Radio 47 tungekuja hiki kipindi kukifanyia huku bila mdhamini. Kwa hiyo tunasema asanteni sana kutuvisha na tutazidi kushirikiana.
Kabisa.
Kwa hiyo kule studioni Irene Kaimuri, kama unanipata utafyatua ya kufyatua, na baada ya habari za Radio 47 za saa 4 naye Beatrice Maganga tutapata lugha gongana, kisha kikorombwezo, na baada ya hapo tutarudi huku kuhitimisha kipindi cha leo. Kumbuka tupo orofa ya pili Sarit Center. Kibanda ni nambari 81 Oxford University Press. Tunaadhimisha miaka 70 na nimeangalia huu ukumbi, mtu pekee ambaye amefikisha miaka 70 ni Guru Wala bin Wala na Hassan mwana wa Ali. Studio amepitisha.
Radio 47, hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Zack made it.
Ah,
Nadia na bahati tena.
ah, baby, we ndio wangu wangu, sweetie, uhai wangu wangu, darling, roho yangu yangu, baby, umeziteka fikra zangu, my baby, nikupeleke juu ama chini, sina
Teddy B.
Tampa.
kupenda tu kama mimi. Je, unapenda ugali kwa maini? Siwe ndo kuku kuku, mi ndo chipu. Wanauliza ni nani ananilisha na nuna, wanauliza ni nani ananifanya na vimba, wanauliza ni nani ananilisha na nuna, wanauliza ni nani ananifanya na vimba. Na baby you, nakupenda wewe tu. Na baby you, siwezi bila wewe boo. Na baby you, nakupenda wewe tu. Na baby you, siwezi bila wewe boo.
Nadia, basi njonjonjo nikuringishe njonjonjo, baby njonjonjo nikuonyeshe njonjonjo, unanipa utamu sukari, maisha bila wewe sinoni silali, penzi tumechunia juani, kesho tunalia kivulini, maneno hayawezi sisi.
7 kwa utangazaji bora, watangazaji wenye haiba, habari na burudani tosha. Hapa ndipo, hapa ndipo taarifa sahihi na za kuaminika. Hizi ni habari za Radio 47.
Ni saa 4 kamili majira ya Afrika Mashariki. Hizi ni habari za Radio 47, stesheni bora na inayovuma kwa kishindo. Mimi ni Beatrice Maganga. Kesi kuhusiana na kutoweka kwa mwakilishi wa wadi ya Dela katika kaunti ya Wajir Hussein Ahmed imeratibiwa kutajwa tarehe 4 mwezi Oktoba. Mahakama Kuu imewaagiza maafisa wa idara ya upelelezi DCI kuharakisha uchunguzi kuhusiana na kutoweka kwa Hussein siku 15 zilizopita. Jaji Alexander Muteti amesema kwamba polisi wana rasilimali za kutosha na teknolojia ya kuwatambua watu waliomteka nyara Hussein tarehe 13 mwezi huu katika mtaa wa South B jijini Nairobi. Maagizo ya mahakama yametolewa kufuatia ombi lililowasilishwa na familia ya mwakilishi huyo wa wadi kupitia kwa wakili Danstan Omari, Samson Nyaberi na Shadrack Wamboi. Familia hiyo imelalamikia mwendo wa pole katika uchunguzi huo, huku mawakili wake wakisema kwamba kipindi cha siku 14 kinatosha kwa maafisa wa upelelezi kuandaa ripoti kuhusiana na aliko mwakilishi huyo wa wadi ya Dela. Afisa wa polisi Justus Imanya anayeendeleza uchunguzi kuhusiana na kesi hiyo amesema kwamba tayari picha za kamera za CCTV zimekabidhiwa idara ya DCI, vilevile simu za rununu za mwakilishi huyo. Uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba mwakilishi huyo wa wadi alitekwa nyara na watu wanne nje ya kituo cha mafuta cha Hola katika eneo la South Bay. Dereva wa teksi aliyokuwa ameabiri mwakilishi huyo alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Industrial baada ya kisa hicho. Serikali imemfanya kuwa shahidi wake katika kesi. Mvua inatarajiwa kuendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi kufikia Septemba 30 ambayo ni siku ya Jumatatu wiki ijayo. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga, kutakuwa na vipindi vya mvua katika maeneo ya milimani, eneo la kati ya nchi, magharibi ya nchi, bonde la Ufa, ziwa Victoria na maeneo mbalimbali ya pwani ya nchi. Aidha, katika kipindi hicho pia kutashuhudiwa baridi ya chini ya nyuzi 10 katika maeneo ya kati ya nchi, eneo la kati mwa bonde la Ufa, vilevile maeneo ya kusini mashariki. Hata hivyo, maeneo mengi ya nchi yatakuwa na vipindi vya ukavu na jua. Serikali ya kitaifa imetakiwa kuongeza idadi ya walimu waliohitimu kutoa mafunzo katika shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kulingana na Tesi Musalia ambaye ni mkewe mkuu waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na pia msimamizi mkuu wa wakfu wa Mudavadi, bado shule za mahitaji spesheli zinakumbwa na changamoto tele kutokana na upungufu wa walimu waliohitimu. Tesi Musalia alikuwa akizungumza katika hafla ya kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wanafunzi wenye mahitaji spesheli ya Chekombero iliyoko katika eneo bunge la Sabatia kwenye kaunti ya Vihiga.
I appeal to the government to strengthen our teachers' capacity at all levels through implementation of special needs education, pre-service training, continuous development training, and expansion of specialized training programs will equip them with skills to recognize signs of disabilities effectively.
Shule hiyo inatarajiwa kujengwa upya chini ya ufadhili wa wakfu wa M-Pesa, huku shughuli hiyo ikigharimu shilingi milioni 50. Wangechi Gichuki ni mkuu wa idara ya sheria katika kampuni ya Safaricom.
We are keen to make school facilities accessible to children with special needs and ensure that they are comfortable even in the dormitories. Through the M-Pesa Foundation, we shall invest 50 million shillings in construction of a new administration block, an ECDE block. Na maana Safaricom ni kampuni ya kiteknolojia, hatuwezi tukawacha maabara ya ICT.
Na ndizo habari zinazoaminika za Radio 47, stesheni bora na inayovuma kwa kishindo. Asante kwa kuchangia ukuaji wa bonge hili la redio, ambapo tumekubalika na kutajwa kuwa kituo pendwa na kinachokuwa kwa kasi zaidi nchini. Ili kupata matukio ya punde zaidi katika simu yako, Tuma neno habari kwa nambari 20374. Pia tufuatilie katika ukurasa wa Facebook wa Radio 47 uliothibitishwa, wavuti wetu wa www.radio47.fm, Radio 47 app na majukwaa mengineyo mitandaoni. Mimi ni Beatrice Maganga.
Kwa taarifa sahihi na za kuaminika, sikiliza habari za Radio 47. Radio 47. Bonge la Radio. Tunavuma na bado. Hapa ndipo.
Radio 47, hapa ndipo.
Hapa ndipo. Bahari ya Elimu na Hassan mwana wa Ali. Hii ni Lugha Gongana. Sauti za Kiswahili zikigongana dafrau na lugha nyinginezo. Hebu tutege sikio.
Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio 47, ndio wakati umewadia wa kupata kujua jinsi lugha ya Kiswahili inavyogongana na lugha mbalimbali, na hii leo nimepata kutembea hadi kaunti ya Bomet katika eneo hili la Kaplong ambapo nitajiunga na mabingwa watatu na tutapata kujua kutoka kwao jinsi lugha ya Kiswahili kinavyogongana na lugha ya Kipsigis. Na kwa haraka nipate kujua majina yao kabla ya kwenda moja kwa moja kwa mada ya siku ya leo.
Jina langu ni Brian Kipyegon Bett.
Okay, Brian Bet,
Cynthia Chebet.
Cynthia Chebet.
Nami Faith Chebet.
Naam, msikilizaji, kabla tuende kwenye mada moja kwa moja, nikukumbushe kwamba kipindi hiki cha Bahari ya Elimu kinakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 hadi saa 5 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Na moja kwa moja Beta, tunapata kujua ni vipi Kiswahili kinavyogongana na lugha ya Kipsigis.
Tunaweza kupata kupitia katika maneno ambayo nitaweza kutaja, kwa mfano konda.
Naam.
Konda, tunapoashiria konda katika lugha ya Kiswahili, tunaweza kutumia kuashiria kiumbe au mtu aliye na mwili mwembamba, amepoteza mizani, tunasema amekonda.
Naam. Yeah.
Na tunapozungumzia konda katika lugha ya Kipsigis, inaashiria jicho. Mfano katika sentensi naweza kusema karuton konda
Karutan konda kwa Kipsigis ikimaanisha
kwa Kipsigis inamaanisha amenidunga kwenye jicho. Pia tunao neno lingine kama teta.
teta.
Teta. Tunaposema teta, tunaashiria katika lugha ya Kiswahili inaashiria kulalamika.
Kulalamikia hali fulani ama jambo fulani.
Kulalamikia hali fulani, haki fulani ama jambo fulani.
Maana
Tunapoashiria kama vile vijana almaarufu Gen Z walipoenda kwenye barabara katika maandamano waliteta, walikuwa wanatetea haki zao.
walikuwa wanatetea hali.
So tunasema wameteta ya kwamba rais hajaweza kuwasikiza ama hivyo. Ama tunapoongelea walimu kuteta kuongezwa kwa mishahara yao, kwa hivyo kulalamika.
Naam.
Katika lugha ya Kipsigis, teta ni mnyama ambaye ni ng'ombe. Kwa hivyo ninaweza kusema ketun teta,
Ketun teta lenye maana?
mlete ng'ombe, ng'ombe yule.
Oh, mlete ng'ombe.
Kwa hivyo teta mnyama, na pia hapa teta kulalamika. Hivyo ndivyo vinavyogongana.
Naam, labda tuende kwake Cynthia tupate kujua kutoka kwake jinsi Kiswahili vile vile inavyogongana na lugha ya Kipsigis. Cynthia, kwako.
Kwa mfano, kuna saa. Saa tunavyojua ni kifaa kinachoonyesha dakika na sekunde.
Naam.
Ila kwa Kipsigis, saa inamaanisha kuomba. Kwa mfano, onge saa.
Onge saa.
Hiyo ni tuombe.
Kwa Kipsigis saa ina maana ya kuomba, kwa Kiswahili saa ni kile kifaa ambacho tunapata kujua majira na saa.
Yeah. Yeah.
Alafu neno lingine?
Neno la pili ni taa. Taa pia ni kifaa ambacho hutumika kutoa mwangaza katika eneo lenye giza. Ila kwa Kipsigis, taa ni mbele. Mbele. Kwa mfano sasa kwa Kipsigis, wita inamaanisha enda mbele.
Twende mbele wita. Sasa ndo Kipsigis wanasema hivyo, kwenda mbele.
Yeah.
Naam, asante sana Cynthia. Twende kwake Faith Chebet tupate kujua kutoka kwako jinsi Kiswahili inavyogongana na Kipsigis.
Pia mimi huku niko na mifano ya maneno yanayoungana katika lugha ya Kiswahili pia katika lugha ya Kipsigis. Kwa mfano, tuko na neno kaa.
Naam. Kaa.
Kaa katika Kiswahili ni kuketi, hali ya Kujiekelea kwenye kiti.
Oh, kujiwekelea kwenye kiti, kuketi.
Naam.
Ndo maana ya kukaa.
Naam. Lakini katika lugha ya Kipsigis, kaa ni nyumbani.
Nyumbani.
Kwa mfano, mtoto amekaa.
Oh, mtoto amekaa.
Alafu katika lugha ya Kipsigis tunasema kawaka.
Naam. Kawoka. Ndo inamaanisha Oh, mtoto ameenda nyumbani ndo kawoka.
Ameenda nyumbani. Kawaka. Alafu mfano mwingine ni kame.
Kame.
Kame katika Kiswahili ni ukosefu wa mvua. Kwa mfano, kaskazini mwa taifa la Kenya ni kame. Hiyo ni mfano katika Kiswahili.
Yani maana kaskazini mwa taifa ni kame kutoka kwa lugha ya Kiswahili, si ndio?
Naam.
Haya.
Alafu katika lugha ya Kipsigis tunapata kame ni ina maana kufa.
Kufa ya kufariki. Naam.
Kame.
Kame. Atoa mfano.
Kwa mfano, kame teta.
Kameteta.
Ng'ombe amekufa.
Ng'ombe amekufa.
Naam.
Naam, asante sana Faith, tumeweza kupata kujua mengi kutokana na maneno ambayo yanagongana kutoka lugha ya Kiswahili hadi Kipsigis. Na hapa Beth, nataka uambie wasikilizaji wa eneo hili na Kenya nzima kwa lugha ya Kipsigis wasikilize Radio 47, hapa ndipo.
Biik tugul chebo Kalenjin kesomok kele ongeepchin it radio noton Radio 47 ako nitok ko radio nenyolunot.
Hakika mpenzi msikilizaji wa Radio 47 popote ulipo, tumepata kujua mengi na kusoma mengi kutoka lugha ya Kipsigis, na kufikia hapo, kutokana na muda nitaweza kukatizia hapo hadi wiki ijayo ambapo tutaweza kupatana papa hapa kwenye kipindi Bahari ya Elimu. Radio 47, Bye bye.
Hapa ndipo.
Mimi ni Vicky Koech.
Radio 47 101.8 Garissa. Hapa ndipo Kikorombwezo, burudika, elimika.
Waite baba, waambie mjomba kaja, akaja na bakora. Afrika ilibebwa na watu mashujaa waliojitoa mhanga kuikomboa kutoka katika mikono dhalimu ya mkoloni. Mashujaa hawa walisimama kidete na kuyanika maovu ya watesi bila woga, wakiamini kuwa ipo siku mambo yangekuwa sawa, mambo yangetengenea. Orodha yao ni ndefu. Kwa mfano, Nelson Mandela wa Afrika Kusini, Patrice Emery Lumumba wa Kongo, Dedan Kimathi wa Kenya, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania. Baada yao walikuja mashujaa waliofufua ndoto za watangulizi wao. Mfano ni hayati John Pombe Magufuli wa Tanzania, hayati Muammar Gaddafi wa Libya, PLO Lumumba wa Kenya, Julius Malema wa Afrika Kusini, rais wa sasa chipukizi Traore wa Burkina Faso, Bobi Wine mtetezi wa Uganda na wengine wengi. Bakora leo inaangazia mataifa manne ya Afrika ambayo yanaishi kwa imani na matumaini, japo mchakato unajivuta sana. Bakora inapiga. Afrika Kusini. Afrika Kusini ya leo inapambana kujikomboa kiuchumi. Julius Malema anapambana sana kufufua ndoto ya hayati Nelson Mandela. Mandela alipigania uhuru wa mtu mweusi, akapambana kuondoa utawala wa apartheid, utawala uliomnyanyasa mtu mweusi. Isitoshe, alipigania ukombozi wa uchumi pamoja na usawa wa rasilimali. Ila alipochukua usukani wa kuiongoza Afrika Kusini, katiba iliyomwongoza ilitungwa na mtu mweupe. Sheria za nchi zilisalia kuamuliwa na mtu mweupe. Hadi leo hii Afrika Kusini bado inaendeshwa na mtu mweupe. Ni vigumu sana kukomesha ukoloni iwapo katiba inayotumika inabeba sheria zilizotungwa na mkoloni. Bakora inapiga. Kongo. Kongo. Patrice Emery Lumumba alipigania sana uhuru wa mtu mweusi. Alipigania mashamba ya Wakongo, elimu bora kwa mtu mweusi, uhuru wa kujieleza pamoja na demokrasia. Ila Patrice Emery Lumumba aliuawa kinyama na ndoto zake kusalia kitendawili. Leo hii nchi ya kidemokrasia ya Kongo haina demokrasia. Wakongo wanapokonywa haki za mashamba yao, wanatoroka nchi yao kwa sababu ya vita kati ya serikali na waasi. Vikundi vya waasi ni kama Majimaji, ADF NALU, M23 na magenge mengine. Madini ya cobalt kwa mfano yanachimbwa na kupelekwa Ulaya kuundia simu na vifaa vingine vya kielektroniki, na ndiposa kampuni nyingi za simu zimepiga kambi Kongo. Rais wa sasa Felix Tshisekedi amewakaribisha wageni ambao wanaiangamiza nchi yake.
Amebaki kumlaumu Paul Kagame wa Rwanda eti ndiye anayewapa silaha waasi. Wafaransa bado wanaitawala Kongo mpaka leo, maana hata kiwanda cha kuundia pesa za Kongo kipo Ufaransa. Uchumi wa Kongo umeshikwa na Wafaransa. Sasa niambie, watajitoa vipi katika mtego huu? Bakora inapiga. Rwanda, Rwanda. Paul Kagame amechaguliwa kwa hatamu ya nne kuiongoza Rwanda. Rais Kagame alichukua usukani katikati ya vita kati ya makabila mawili makuu, Wahutu na Watutsi. Alirejesha amani ambayo ilikuwepo, ambapo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu. Rwanda ikaanza kukua polepole kama mtoto anayekwenda dede. Ila tazama leo hii Warwanda wanaikimbia nchi yao kila siku kuyatafuta maisha katika mataifa jirani, kana kwamba maisha yao yalipotea Rwanda. Wanakimbilia hasa taifa la Kenya. Warwanda wengi wanazidi kuingia Kenya ili kuanza maisha mapya. Kwa nini? Uchumi unawatoa machozi, njaa, maisha magumu Rwanda. Je, suluhu ni Paul Kagame au suluhu ni Paul Kagame mwingine? Bakora inapiga. Tanzania. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipigania maslahi ya wazalendo, usawa wa jamii pamoja na udugu wa ndugu, yani ujamaa. Wakaja marais wakaibeba Tanzania kwa mioyo ya dhati, ila mambo yakawa bado mtanange hadi lilipokuja jembe kutoka Chato, hayati John Pombe Magufuli. Magufuli alianza kuondoa uozo katika wizara, idara na sekta za serikali kuanzia juu hadi chini. Kwa hatamu moja tu, John Pombe Magufuli alikuwa ameiweka Tanzania katika ramani ya haki, uwajibikaji, utendakazi na usawa. Maadui zake walimuita dikteta kutokana na misimamo yake ya uwazi. Aliondoka baada ya hatamu yake ya pili kuanza. Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa na kibarua kigumu cha kuzibeba ndoto za Magufuli. Kunao wanaohisi kuwa hajaendeleza kikamilifu ruwaza za Pombe, bali anazifanyia kazi ndoto zake mwenyewe kwa taifa la Tanzania. Mara oo mama anasafiri sana, mara oo mama anakopakopa sana. Je, mama ndiye suluhu tosha au ndoto za Magufuli zitasalia kitendawili? Bakora inapiga. Niite Clever Mjomba, bakora ya jamii.
Radio 47 103.0 Machakos, Matungulu, Kathiani, Mwala, Yatta, Kisekine, Konza, Makutano, Salama. HapaNdipo. Je, umesikia? Jambo kubwa linafanyika. Ni tujiamini kwa hisani ya SportPesa, mkakati mkubwa wa kukuza na kutuza vipaji vya spoti. Jiunge nasi kila siku kwenye Breakfast 47 na Maskani 47, ujue ni vipi unaweza kuwa miongoni mwa washindi 87 watakaopata zawadi za hadi shilingi milioni 2 kila mwezi. Tujiamini, powered by SportPesa. Taking you to the next level. Let's believe in ourselves.
Maisha iko fiti na yeah, sema yemen. Nilikuwa nikitembea sina drive German. Pay business lete umbea mana fama. Niitishe fe ungana na chama. Young innovator, yando beta. Nitakufunza kazi, nitakufunza farming. Kunja jamvi, kuja nami.
Lazima tutafute tukafunge, yeah.
Make it happen right now, not yeah.
Je, ungependa kuanzisha au kupanua biashara ya kuuza mafuta ya kupikia? Je, unajua namna ya kufanya biashara ya ATM ya maziwa tena kwa faida? Je, unajua ni wapi unaweza kununua na kuweka mitambo ya kusafisha na kupackage maji ya kunywa? Kwa mahitaji yako yote ya ATM za maziwa, mafuta ya kupikia, water purifier, iwe ni mpya au parts na accessories, wasiliana na Fintech. Utapata mashini zinazopima na kutoa bidhaa kwa usafi na usahihi. Yako itakuwa biashara ya faida, si hasara. Wasiliana na Fintech kupitia 0720 900 777 au 0717 777 112. Mashine zote zina warranty ya miezi 12.
Je, Jumamosi yako huanzaje?
Ni Sabato takatifu, twapaswa kuiheshimu.
Tuang'oa nanga na Sabato yako kuanzia saa 10 alfajiri.
Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi, siku moja tu.
Saa 1 twajimwaya ndani ya bahari ya elimu na Hassan mwana wa Ali.
Aisifuye mvua. Maneno hayo, mpenzi wa Kiswahili na mfia lugha, Radio 47 HapaNdipo.
Inapotimia saa 5, BBG Mkamburi Chigogo
I'd give Kenyan men number one on that leaderboard because I
kwenye Sato Vibe. Ifikapo saa 8, Dreadbeat Reloaded Saturday Edition naye Baba Nasti kuanzia 10. Mibabe wa spoti Hassan mwana wa Ali, Fred Arocho na Lucky Heriano
Nani? Mimi nimesema ame. Ame ni wengi.
No, lakini tunamzungumzia nani hapa?
wanakuletea mikiki ya spoti kuanzia 2 usiku. Anajaajaa Manucho Manucho the Young Baller ndani ya Burdan Sato. Ni Jumamosi murua na Radio 47 tunavuma na bado.
Maybet niliona kwa TV 47, nikaenda nika Google nikapata Maybet, nikaamua nianze kutafuta maisha hapo. Kitu ya kwanza nataka nimalize nyumba ya mama yangu ambayo imekwama. Sasa nilikuwa naomba nikipata tu hii pesa nimalize nayo nyumba ya mama yangu, alafu ingine ambayo imebaki ninunue TV kubwa. Sasa nilikuwa na watch mpira yote, sasa sitaki hata moja niwache.
Na nimekuwa nikimtia moyo, namwambia si give up, siku moja tuta succeed.
Sasa mi kuamuka masaa 6 hapo kitu ikasema si uende uangalie result zikoje. Mi nikaenda nikapata bet yenye nilikuwa nimeekelea nimewin.
Juu hii nduthi bado hii yenye naendeshaga ni ya loan. Kwanza ni yenye nimebakisha kuwalipa ndio nitawalipa.
Ilikuwa Facebook. Niliona pia mwenzangu alishinda, nikasema hata wacha mimi nijaribu. Kidogo kidogo, lazima niinue pia mzazi, hata ajue pia mimi nimeng'ang'ana upande mwingine.
Pia uko na kitu.
Maybet ni kitu sure, na ukijaribu kaa mimi utashinda pia.
Nipigia akanielezea vizuri na juu mimi nacheza bado na bet, ndio sasa nikaamini at least ni ukweli.
Ni ukweli.
Wakati walikuja wakalaunch Dosika na EPL, pia nikaendelea kuwekelea. Nilifurahia although niliona kama naota, ndio nikarudia kuangalia, nikaconfirm, nikaona ni ukweli. Watu wa Plus, msichoke kuwekelea tu, iko siku itafika kama hii ya leo.
Na siku njema huonekana pesa ikiingia, pesa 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 ikiingia, pesa ikiingia.
Mungu kanipa nilichomuomba, mashallah, raha na wala sishiriki kuba tulimenisoma nala nalala, jamani, raha takulinda kwa kunuti, nitapigana jihadi, pendo liwe madhubuti, wasingie waganga, wapambe viburushuti, wape chai kwenye jagi yetu tamu biskuti, wasitie.
Na msikilizaji wa Radio 47, kwa mara nyingine tunakukaribisha tukiwa eneo hili la Sarit Center. Tunazungumza nawe kutoka orofa ya pili, orofa ya pili hapa Sarit Center, kibanda nambari 81 cha Oxford University Press ambapo wanaadhimisha miaka 70. Awamu iliyopita tumezungumza na mkurugenzi eneo la Afrika Mashariki John Mwazemba, tukazungumza na meneja wa mauzo Daisy, na vile vile tukapiga gumzo na Beatrice Karanja ambaye anasimamia idara ya uchapishaji. Hassan Mwana Ali ningali hapa na Tomkins Baraza, MC Gatanga mwenyewe, Guru Stadh Wala bin Wala na mwalimu Titus Sakwa. Na kabla ya kuzungumza na walimu wangu katika maliza maliza tu, msikilizaji wa Radio 47, tuna baadhi ya mashabiki ambao wamefika katika kibanda hiki cha Oxford University Press. Jina nani baba?
Naitwa Samuel Omacharo, mimi ni mwalimu Total Care Academy hapa hapa Nairobi Pangani.
Mwalimu shule gani bwana? Hapa hapa Nairobi. Aha, unajisikiaje katika haya maonyesho?
Yeah.
Umefurahishwa na nini katika pita pita zako?
Nimepita pita hapa ndani nimeona Oxford University Press, vitabu ziko vizuri sana na ningependa kushukuru sana kwamba vitabu zimetolewa kwa upendo, iko juu sana. Ningependa kusema kwamba kupitia kwanza kwa kamusi na nikipitia pia kwa Oxford Dictionary, vyote viko sawa kabisa.
Umesema jina ni?
Samuel Omachara.
Lakini sijaona kama umechukua angalau nakala moja. Na Guru Stadh Wala bin Wala alisema hapa ndo siku ya kuokota, siku ya miokoto. Ama utajibu swali letu la takrima, ama unataka kutoa salamu, unataka kusalimia jamaa?
Ningependa kutoa salamu.
Kwa nani?
Ningependa kutoa salamu kwa ndugu yangu anaitwa Isaac Okelele.
Aitwa? Akiwa wapi?
Yuko hapa Nairobi, hapa Westlands.